Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunaadhimisha ibada ya misa hii takatifu katika Dominika ya 32 mwaka huu A, baada ya kuwa tumeyasikia na kuyashuhudia hayo ambayo Baba Mtakatifu Francisco amependa yafanyike kuhusiana na jimbo letu kuu hili la Tabora. Bila shaka wengi wetu mmeshafahamu tayari kwamba tangu tarehe 10 mwezi huu ambaye ni juzi, Baba Mtakatifu ameyapokea maombi ya aliyekuwa askofu wetu mkuu Mwashamu na mpendwa sana Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, aliyempelekea maombi kwamba miaka yake inapotimia 75, ambayo ni miaka ya kisheria katika kanisa letu, sisi maaskofu tunapotimiza miaka 75 tunapeleka maombi yetu ya kupenda tupumzike. Wengine wanasema kustaafu, wengine basi watakuwa na maneno mengine mengi. Basi kumbe akafanya hivyo na Baba Mtakatifu akawa amepokea ombi lake, na hiyo tarehe 10 ndio ikatangazwa rasmi kwamba kuanzia hapo na kuendelea anapumzika, na atakayekuwa kiongozi wetu hapa kama askofu mkuu katika jimbo letu kuu Katoliki la Tabora ni huyu anayeongea hapa. Naomba kwanza tumshangilie Baba Askofu Ruzoka. Hatumuoni kwa sababu amekaa, lakini tutamshangilia siku nyingine kwa hayo mengi ambayo ameyafanya, kwa hilo ambalo tunalisikia leo katika somo la kwanza, hekima hiyo ya Sulemani ambaye imemuongoza na akaweza kuyafanya yote hayo mpaka kufikia hapo alipokubaliwa kwamba anaweza akapumzika na akafanya mengine, na sio tena hayo ambayo yalikuwa sio rahisi kwa vyote, lakini basi aliyafanya kwa moyo huyo wa upendo na kwa moyo wa busara na kwa moyo wa hekima kama Mungu alivyomuongoza. Ndugu zangu, mimi ninapoanza sasa kufanya hii kazi ambayo nimekabidhiwa na Baba Mtakatifu kama kiongozi wa jimbo kuu letu la Tabora, nawaomba tena, imekuwa ni vizuri kabisa leo imeangukia katika Dominika hii ya 32 ambayo inatupa masomo mazuri sana ambayo yanahusiana na hilo ambayo ningelipenda niliseme sasa hivi, kwamba katika uongozi wetu huu pamoja na nyinyi, kwa sababu wote tu viongozi, kila mbatizwa ni kiongozi, mfahamu kabisa, tuombe sote huyo ambaye ameweka akawa ni kichwa, ambaye ndiye anapasha aunganishe wote wana jimbo kuu la Tabora, aongozwe na hekima ya Mungu na aitafute hiyo hekima ya Mungu kama anavyotukumbusha huyo Mfalme Sulemani. Ni kwa hekima ya Mungu tutaweza kuyafanya yote kadiri ya mapenzi yake, na hivyo huo ufalme tunaotafuta kujenga kwanza hapa ulimwenguni na baadaye kuja kushiriki katika ufalme wa Mungu usio na mwisho, huko ambako kuna furaha hakuna machozi, basi iliwezekane, si kwa sababu nyingine isipokuwa ni kwa sababu tu tumeongozwa na Mungu mwenyewe. Tumesikia katika somo hilo la kwanza tukiombwa tuitafute hiyo hekima. Huyo ni Sulemani anaandika. Lakini kabla hajaandika, tukisoma tena huko nyuma kwenye maandiko mengine, kwa mfano tukaenda kwenye kitabu hicho cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 15, tunaona jinsi Sulemani huyu alivyoomba hiyo hekima kwa Mungu. Angeliweza kuomba kitu chochote kile. Alikuwa anataka kumtolea sadaka Mwenyezi Mungu baada ya kuwa amechaguliwa kwa mfalme, baada ya kuwa baba yake Daudi ameondoka.
Na akaombwa katika ndoto aseme anaomba kitu gani ili aweze kutawala vizuri yeye kama mfalme. Selemani kwa kumsifu Mungu Bwana kwa yote aliyomtendea baba yake, kwa fadhili nyingi alizompatia, yeye hakuomba chochote kile zaidi ya hiyo roho adilifu, apate hiyo roho adilifu ambayo itamsaidia aweze kuwahukumu hao watu ambao anaenda kuwaongoza. Roho wa Mungu huyo wa hekima, takuja kusema baadaye, aweze kuyafahamu mazuri na mabaya. Kwa hicho alichokiomba. Sasa Mungu anakuja kumjibu, sema alifurahi sana kuona hicho ambacho alikiomba Sulemani. Hakuomba awe na nguvu nyingi za kuweza kupigana na hao maadui zake. Hakuomba mali, awe na mali nyingi ambazo zitamsaidia. Hakuomba kuwa na heshima ya pekee, hapana. Kaomba awe na roho adilifu. Kajishusha huyu. Na Mungu alifurahi sana alipoyasikia hayo. Anakuja kumjibu, anamwambia Sulemani, kwa vile umeyaomba hayo, kwa kweli aliona ni kidogo, lakini sasa mimi nakupatia zaidi ya hicho ulichokiomba. Ndiye akamwahidi kwamba atakuwa kwa kweli ni wa pekee kabisa huyo. Akamwahidi kumpatia hiyo sio tu roho adili au adilifu, bali hekima, busara na yote yale mengine ambayo hakuyaomba, mali, heshima, vyote atampatia. Ndugu zangu, sisi nasi, mimi kwanza katika nafasi ya kwanza kama kiongozi, kama alivyokuwa huyo mfalme Selemani, tumuombe Mungu kabisa kwa unyenyekevu atupe hekima yake hiyo, na kwa uadilifu tuweze kuyatenda hayo ambayo ni yeye mwenyewe anataka tuyatende. Sasa leo katika somo la kwanza tunaalikwa tuitafute hiyo hekima ambayo inakuja, ipo, iko milangoni kwetu, kama tutaitafuta, kama tutakesha. Kuna neno linarudi hilo, sio kwa sababu tuko katika mwezi huu wa kuwakumbuka hao wafu alafu wengine tunaanza kuogopa tuanze kujiandaa kabla hatujafariki. Hapana, kukesha kwa ajili ya kushiriki huo ufalme wa Mungu ambao unaanzia hapa. Tusisubiri kwanza atakapokaribia kufa ndio tunaanza kusali Salamu Maria mara 40 kwa dakika moja, kitu ambacho hakiwezekani. Hapana, kwa tayari wakati wote kukesha. Kumbe tukakesha tunaitafuta hiyo hekima, hiyo hekima tutaipata. Tutaipata kutoka wapi? Kwanza kabisa ukisoma vizuri katika maandiko matakatifu, tena narudi, itafute kutoka katika maneno ya Mungu. Kwa hiyo neno lake kwanza ndio litupatie hiyo hekima, lisije neno la mtu mwingine. Kama huyo mtu mwingine anakuja, kama mimi ni muamini, neno linakuja, lakini likiwa linatoka kwa huyo ambaye analitoa, lile la Mungu, lile la Bwana wangu ambaye anakuja kunikomboa, hilo ni neno ambalo tunaomba tulitafute na lituletee hiyo hekima, na tutaipata hiyo hekima kutoka kwa neno la Mungu. Wale ambao wamepata nafasi leo kusoma ofisi ya asubuhi, ndio hilo limesemwa sana, hasa katika ule wimbo wa kwanza hapo, akiomba nguvu hiyo ije kutoka kwa wote watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sisitiza litoke katika neno lake ambalo linataka liniongoze, linisindikize. Kwa hiyo tunalitafuta kutoka katika neno lake. Lakini haitoshi. Cha pili ambacho nipenda niseme leo katika uongozi huu ambao Mungu ametukabidhi, Mama Kanisa ametukabidhi kupitia kwa Baba Mtakatifu na kwa waandamizi wake, tutafute kuongoza, lakini tukishirikiana, tukiwa na wengine ambao nao ndo kutoka kwao tutaipata hata hiyo hekima. Kwa hiyo neno la Mungu Litatupa hiyo hekima, lakini hekima hiyo tunaipata vile vile kutoka kwa wengine. Kwa maana hiyo basi, hao ndio waje kutusaidia katika kuyafanya hayo, sio tu kuongoza, bali kuyatafuta hayo ambayo yanakuja kutuletea furaha, kutuletea haki, kutuletea amani, tuyafanye pamoja na wengine. Na yote hayo tuyafanye tukiwa tunakesha, tusiwe wapumbavu kama hao tuliowasikia katika Injili ya leo. Hao watano ambao wao walitaka baadaye kuja kushirikiana na hao wengine, lakini kwa wamechelewa dakika ya mwisho. Bwana harusi anakuja, ndio na wao wanapurukuka, wanaamka, taa zao hazina mafuta. Sasa ndio nataka kuwaomba au nataka kushirikiana na hao wengine ambao sasa wao tayari nguvu hizo wanazo, ndio rasilimali hizo wanazo za kuwawezesha hawa, lakini sasa wamechelewa, hawakukesha, hawakutaka kufanya ushirikiano huo tangu mwanzo. Inawezekana kama angeliwaomba wale tangu mwanzo wakashirikiana nao kuwajulisha kwamba sisi tuna taa zetu hapa lakini hazina mafuta, hawa angeliwaambia basi au tunawapatia kidogo au nendeni mapema mkatafute mafuta mengine. Hakufanya hivyo. Nalisema hilo ndugu zangu, nikitaka kuwaomba kwamba kama tunataka pamoja na kuongozwa na hekima, tunataka kushirikiana sasa kama kina mama watano ambao ni wapumbavu wanaitwa, ambao bahati mbaya hakuwa na mafuta, inabidi tushirikiane tangu mwanzo, sio kusubiri dakika ya mwisho tunapokuwa katika matatizo ndio naanza kumkimbilia mwenzako akusaidie. Hapana, tumeishachelewa. Tutakuwa kama hao mabinti hao ambao dakika ya mwisho wanapoomba hao wengine wawasaidie, wanaambia nendeni mkatafute sasa hayo mafuta. Wanaenda kuyatafuta mafuta, wanaporudi milango imeshafungwa. Hawakukesha. Tuongozwe na hekima ya Mungu, tujaribu kufanya pamoja kama hao waliotaka wafanye pamoja na hao wengine ambao walikuwa tayari na hiyo rasilimali, walikuwa tayari na hayo mafuta, lakini tukeshe tangu mwanzo mpaka mwisho, tangu mwanzo mpaka mwisho. Mimi nitakesha na nyinyi, na nyinyi mtakesha na mimi. Ndugu zangu, tuweze kuyafanya hayo mapenzi ya Mungu yatakayokuja kutufanya twende tukaingie kwenye harusi wote kwa pamoja, asibaki mmoja kwa sababu amechelewa, kwa sababu kupenda kushirikiana na wengine, kwa sababu kupenda kuwauliza wengine mambo yakoje, ili ajiandae vizuri baadaye kwenda kushiriki katika hiyo harusi, hiyo furaha isiyo na mwisho. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Mwenyezi awe nasi, atushushie hiyo hekima yake, hekima yake itupeleke tuweze kuwa tayari nasi kuitafuta kutoka kwa hao ambao wanakuwa nayo, lakini tukipenda kushirikiana wote kwa pamoja, ambao wanakuwa nacho kile kitu na wasiokuwa nacho, lakini wote tuwe pamoja. Natakapoyaweka pamoja hayo ambayo kwetu ni nguvu, kwetu ni rasilimali, tutaweza kuyafanya mapenzi ya Mungu, kujenga ufalme wake, kila mmoja katika eneo lake na katika sehemu yake atakapokuwa. Tumsifu Yesu Kristo.